Mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, takriban miezi 9 imepita, mkoa wa Mbeya ulikumbwa na ajali kadhaa, ajali ambazo zimesababisha watu wengi kufariki dunia. Tumefika katika ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, Ulrich Onesphore Matei, kamishna msaidizi mwandamizi huyu. Kamanda, utatueleza toka kipindi hicho mpaka sasa hivi mmejipanga vipi kukabiliana na ajali kadhaa ambazo zimetokea?
Nianze tu kwa kujitambulisha mimi kwa jina, kama nilivyosema, mimi naitwa Ulrich Onesphore Matei, ni kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi na kamanda wa polisi mkoani Mbeya. Ni sahihi kabisa, niko na mwenzangu mkuu wa kikosi cha usalama barabarani, mrakibu mwandamizi wa polisi Jumanne Mkwama. Niseme wazi kabisa kwamba kwenye takriban kipindi cha miezi 9, kwa maana mwezi wa 6 mwaka jana ukija mpaka kipindi cha hapo mwezi wa 7, mkoa wetu wa Mbeya ulikumbwa na ajali nyingi nyingi zikasababisha kupoteza maisha kwa watu wengi. Kwa mfano tukiangalia tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka jana majira ya saa 7 saa 8 kasorobo katika mlima Mwansekwa, kama utakumbuka, gari namba T 755 DAB, hii ilikuwa ni basi ya Igunga Trans, ilikuwa inatoka Tabora kuja Mbeya, ikiwa imebeba baadhi ya vijana wetu kutoka kwenye kambi ya Msanga Tabora, wakiwa wanaletwa kambi ya Itende kwa shughuli pia za mafunzo. Katika ajali ile ilisababisha vifo vya vijana 10, wakiwepo wanaume 7 na wa kike 3. Lakini pia aliyekuwa in charge wa ule msafara Station Sergeant Tindo naye alifariki. Lakini sambamba na hilo dereva pamoja na fundi wa gari lile alifariki. Lakini tukiacha hiyo, mnamo tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka jana majira ya saa 6:15 huko maeneo ya Iwambi pia ilitokea ajali ya lori kufeli breki. Iwambi ni kama unakwenda kule Mbalizi. Ilitokea ajali ya lori kufeli breki na kugonga magari matatu na kusababisha vifo vya watu 20, wakiwepo wanawake 11, wanaume 9 na mtoto mmoja. Lakini sambamba na hilo, tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka jana majira ya saa 1:30 usiku huko Igawilo, kwenye ule mlima kama unakwenda Tukuyu, lori moja namba T 715 BRZ liligonga magari mengine ikiwepo SU 40 789, gari nyingine T 271 Mitsubishi Fuso na gari T 892 DHZ Noah na kusababisha vifo kwa dereva wa lori la Noah. Jumla ya watu waliofariki pale ni watu 5. Tarehe 7 mwezi wa 9 majira ya saa 11 kasorobo huko katika mlima Igawilo pia gari namba T 929 DEF Howo, lile lori la Azania Group likiwa limebeba viazi lilifeli breki na kugonga magari mengine yaliyokuwa pale na kusababisha pia vifo. Liligonga magari mengine ikiweko T 883 ABS, lakini pia iligonga gari nyingine namba T 993, lakini ikagonga pia na gari lingine lililokuwa ni RU 9577 aina ya Nissan. Katika ajali hiyo watu 15 walifariki dunia, kati yao wanawake wakiwa 6, akiwepo mtoto mdogo wa miaka 4 na wanaume 9. Aidha majeruhi ni 9, kati yao wanaume 4 na wanawake 5 walilazwa hospitali ya rufaa.
Naam, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Ulrich Onesphore Matei, mara baada ya kutokea kwa ajali hizo ambazo zimegharimu maisha ya watu, upi mkakati wa jeshi la polisi na nini ambacho mmekifanya sasa kukabiliana na ajali za aina hiyo?
Nikushukuru mtangazaji. Moja tulichokifanya kwanza ni kuscan mazingira yalikotokea ajali hizo. Tulianza kuona mlima Mwansekwa, lakini tukaona mlima Iwambi, tukaona na mlima Igawilo. Tukaiona Mbeya ilivyokaa, imekaa bondeni, kuna milima inaingia. Kule kwenye milima kuna tatizo. Lakini pia tukagundua barabara zetu nyingi, magari yote makubwa yanayotoka Dar es Salaam kwenda nje ya nchi yanapitia hapa mjini na kwenda. Kwa hiyo tukaona kwamba ajali nyingi zinazotokea kubwa sababisha vifo vya watu wengi na kufeli kwa magari makubwa, kugonga magari madogo, yanatokea kwenye milima. Tulikuja na mkakati mmoja wa kusema ndani ya milima ile tulikubaliana na askari wa kikosi cha usalama barabarani, badala ya kufanya kazi masaa 12 kama maeneo mengine, sisi tufanye kazi masaa 24. Kuanzia hiyo asubuhi tutengeneze mazingira ya kwamba malori yapite kwa wakati wake, yatasimamishwa, halafu yatapita kwanza magari madogo, baadaye yatapita magari makubwa peke yake. Na tulichokifanya tumekifanya kuanzia mwezi huo wa 8 mwaka jana mpaka hivi sasa kinaendelea. Hatua tulizozichukua kwa wale watu ambao wamesababisha ajali zilizosababisha na kugharimu maisha ya watu ni pamoja na kuwakamata na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria. Wale wote waliosababisha vifo hivi wote wamefikishwa mahakamani. Swala mengine ya usalama barabarani kwa ujumla, kama ulivyosema, tumeangalia moja kwamba hizi ajali pamoja na kwamba zinatokea kwenye milima zinasababishwa na kitu. Mojawapo tuliona uweledi, uelewa.
Tukawasiliana na vyuo vya VETA. Vyuo vya VETA chini ya mkuu wa usalama barabarani wa mkoa SSP Jumanne Mkwama, tukaratibu mafunzo. Madereva wengi wamepata mafunzo, wakiwepo madereva wa serikali. Na madereva wa serikali mafunzo yetu tulikuwa tunayatoa siku za Jumamosi. Kufuatia huo mkakati wa jeshi la polisi wa kusimamisha magari na nini, kumetokea sasa ajali moja moja zinatokea za mtu mmoja mmoja.
Na mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, baada ya kutoka katika ofisi za kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, tumefika eneo hili la Iwambi. Eneo hili la Iwambi ni maarufu ambalo madereva wanapaki magari maeneo haya. Dereva, habari yako? Hebu labda tueleze changamoto ambazo unakumbana nazo katika harakati zile za kuepuka ajali.
Kwa kifupi sioni changamoto yoyote ile ambayo nakumbana nayo. Kinachofanyika hapa ni jambo sahihi, kwa sababu pindi mnaposhuka hivi, wanapozuia hizi gari ndogo, gari kubwa tunapoelekea kwa kuna utulivu. Sawa eh? Katika hizi gari kubwa zinaposhuka. Kwa hiyo utaratibu mimi naona mzuri tu, hauna shida. Hamna changamoto yoyote kubwa ambayo inaweza ikasababisha kwamba labda kuna usumbufu wote, hamna.
Labda unadhani nini kifanyike kuboresha hii hali?
Kikubwa labda kama kutakuwa na uwezekano la kupatikana njia nyingine mbadala, badala ya hii kutusimamisha, ikipatikana njia nyingine mbadala kusudi sisi tuweze kupita na wao wengine waweze kupita.
Wewe unasafiri kutoka wapi mpaka wapi?
Mimi sasa hivi natokea Dar es Salaam naenda Lubumbashi.
Unaitwa nani?
Naitwa Musa Gome.
Mmoja katika madereva ambao wameegesha magari yao hapa. Dereva unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Prosper John.
Unaendesha gari kutoka wapi mpaka wapi?
Naendesha gari kutoka Dar es Salaam mpaka DRC Congo.
Okay, labda eleza changamoto ambazo unakumbana nazo barabarani kutokana na hali hii ambayo imefanywa na jeshi la polisi kuzuia magari. Na
Ukweli mzizi wa hili zoezi na tuweze kutoa tatizo linalotokea milimani. Kwanza, miundombinu ya barabara ndio inayosababisha ajali inatokea, kwa sababu gari kubwa hata mpya saa yote inaweza ikaharibika. Hiki ni chuma kinatumia uzito kuteremka barabarani, mteremko mkali. Lakini miundombinu ya barabara ni mibaya kuliko maelezo, ndio inayosababisha sasa, na kutokana na population ya watu ni nyingi sasa hivi, daladala, magari makubwa, pikipiki, baskeli zote zinapita sehemu ile ile, na barabara yenyewe ni ya muda mrefu.
unadhani nini kifanyike sasa kuhakikisha kwamba
Kinachotakiwa kufanyika sasa hivi, watanue barabara, waweke lay-by zile ambazo zinaweza zikapaki magari ambayo labda ni bovu, anajisikia dereva anaona gari yangu haiwezi kuteremka barabara, akaweza kupata nafasi ya kuweka barabara ambayo tayari imeshakuwa ina lay-by. Na kuna barabara nyingine kama mlimani, kuna zile gari ambazo ni nzito haziwezi kupanda kwa uwepesi, barabara ikiwa pana, yeye anarudi upande wake, zile ambazo zinazokwenda resi nani kasi zinatangulia. Kwa hiyo
unadhani kwa hili lililofanyika sasa limesaidia angalau kupunguza ajali barabarani?
hii inasaidia, lakini pamoja na hayo pia ni hatari sana kukusanya magari yenye mzigo sehemu moja na kuyaruhusu wakati mmoja. Sasa ni lipi jema na ni lipi ambalo ni bovu, huwezi kujua, lakini kwa akili yako wewe utakuwa umekusanya magari yote ambayo ni lenye tatizo, lenye uzuri, ambalo halijulikani. Kwa hiyo unavyoruhusu kwa pamoja, hasa pale kwenye mteremko huwezi kujua ni kitu gani kinachoenda kutokea.
Hapa dereva, habari yako bwana?
Salama salama.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa John Rwira.
Unatokea wapi wewe?
Natokea Mbeya mjini.
Okay, hii hali ya kusimamisha magari hapa, labda wewe kwako unaionaje, iko katika hali gani?
Na hii ni njema kwa sababu huko chini huwa kunaleta shida. Muda mwingine mkiongozana na lori likifeli breki linakuvaa mwingine, kwa hiyo bora iwe inaenda kwa wakati tofauti tofauti.
Unadhani kitu gani kiboreshwe sasa kutokana na hii hali kuhakikisha kwamba usalama barabarani unaimarika?
Yaani hii mimi naipenda zaidi, ila cha msingi zaidi takiwa njia kwa mfano kuna njia nyingine iko kule ingeboreshwa ili kuwe ni kusimamishwa, mwingine wanapita kule, mwingine anapita huku. Kama ni malori yanapita kule, sisi tunapita huku, au sisi tunapita huku, malori kule, ingekuwa njema zaidi.
Na basi hapa, basi limesimama hapa na tunakutana na dereva. Huu utaratibu uliofanywa na jeshi la polisi kusimamisha magari, yanapita kwanza maroli afu yanapita magari madogo madogo. Utaratibu huo unaonaje? Labda una maoni gani juu ya hili?
Yani kiujumla tu ni kwamba labda kwa sisi tunaona vizuri, ila kwa upande wa abiria wanaona ni kama ni kero fulani, kwa sababu wengine wanakuwa wanawahi sehemu, lakini wakifika hapo wanaona ni kama wanacheleweshwa. Unaona, kwa hiyo changamoto kama hizo ndio tunazozipata, lakini uzuri wake huwa tunajitahidi kuwaelimisha.
Je, wewe unasafiri kutoka wapi mpaka wapi?
Mimi hapa natoka sehemu moja inaitwa Ubaruku, sehemu ya Usangu huko. Natoka Ubaruku naelekea Sumbawanga.
Unaitwa nani majina yako?
Naitwa Sijali Athumani Malinda.
Maoni ya dereva ambayo ametoa. Mzee, shikamoo.
Mara.
Pole na kazi.
Asante.
Unasafiri kutoka wapi mpaka wapi?
Nimetoka Rujewa na kwenda Sumbawanga.
Kuna utaratibu ambao umefanywa na jeshi la polisi kusimamisha magari makubwa na baadaye kusimamisha magari madogo kuruhusu mengine. Labda utaratibu huu unaonaje na nini kifanyike ili kuboresha?
Ya, kuboresha ni kufuata tu utaratibu, ni usalama kwanza. Lakini muwe mnafuata kwamba mnafanya nini, ni haki au unawachelewesha abiria. Maana kuna wakati wengine maabiria wanakuwa na shida sana wanakokwenda. Sasa huu mlolongo Labda mngekuwa mmegawa vipande vipande kwamba huku gari ndogo huku gari za abiria, ili wao wanawahi kufika mahali mapema.
Lengo la jeshi la polisi ni kujaribu kupunguza ajali. Labda unadhani nini kiboresho sasa kuhakikisha kwamba hii hali inakuwa ina uwiano sawa?
Kuboresha kupo, muwe mnaangalia magari yenyewe kwanza yalivyo, kwamba yana usalama, manake mengine mnayapitisha tu hayana usalama wowote, hivyo inaweza kutoka kwako likafika mbele likapata ajali.
Tunakutana na dereva hapa, dereva wa daladala yake anatoka Mwanjelwa kuelekea Mbalizi. Dereva, utatueleza hii swala la kusimamisha abiria nani magari barabarani lilofanywa na jeshi la polisi, unadhani nini kiboresho na unadhani nini kifanyike?
Ni hapa kimesaidia sana ajali, kiboresho, endelee uboreshe zaidi,
Unadhani hii hali imepunguza kidogo ajali ambazo zilizokuwa zinatokea mara kwa mara?
ndio imepunguza ajali.
Kuna usumbufu wote ambao umeona, changamoto ambazo wanazipata kutokana na hili?
Hamna changamoto yoyote.
Hayo ni maoni ya dereva wa daladala wa basi hili. Tunaingia katika ndani ya daladala hii, tunakutana na baadhi ya abiria. Abiria, habari saizi? Habari yako?
Salama.
Sasa kuna hili lililofanyika na jeshi la polisi kusimamisha magari na kusimamisha watu ili kupisha magari makubwa yapite. Labda wewe unalionaje hili?
Yaani kwa mimi naona ni swala zuri tu, kwa sababu nadhani swala la kufanya hivi ni kwa ajili ya kuepusha ajali ambazo zinatokea hapo kwenye mlima. Kwa yaani kuwa na msongamano wa magari makubwa pamoja na daladala inakuwa ni shida. Ajali nyingi zinatokea hapo ni kwa sababu magari makubwa yanakuwa yanavamia hizi gari ndogo. Kwa hiyo inasaidia, ingawa ndio hivyo muda mwingi tunakuwa tunaupoteza, kama hivi tunakuwa tunasimama muda mrefu.
Bado tupo katika barabara hii ya eneo hili la Iwambi. Dereva, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Godfrey.
Unatokea wapi?
Dar es Salaam, Tunduma.
Unaenda wapi? Kuna hili ambalo linafanywa sasa hivi na jeshi la polisi katika harakati za kupunguza ajali barabarani, la kusimamisha magari makubwa na kuruhusu magari madogo, kusimamisha magari madogo, kuruhusu magari makubwa. Hili unalisemaje na unadhani nini kiboresho juu ya hili?
Linasaidia kwa namna fulani, lakini labda wangezidi kuboresha tu, kwa sababu kuna wakati unakuta zimeruhusiwa lori labda zimepita lori, lakini baadaye tena zinazuiwa. Gari zinapokuja kuachiwa gari ndogo, unakuta tena zimekuja kuongozana na lori, kwa hiyo distance inakuwa ndogo. Gari zinashuka pamoja na lori, zinapokuwa zinashuka ukaja ukaachia gari ndogo hizi, zinaenda tena kuzipita lori. Kwa hiyo yani inakuwa kama hujafanya chochote. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba labda waachie tu distance iwepo kubwa.
Gari hapa limeharibika eneo ambalo sehemu ambayo wanaegesha. Dereva, utatueleza labda unaitwa nani, unatokea wapi?
Na mimi naitwa David Jonathan Letu, natoka mkoa wa Kilimanjaro,
Unaelekea wapi?
naenda Zambia.
Tunaona gari hapa kama imeharibika.
Hii ni kama tu changamoto imenikuta, maana nimekuja vizuri, kufika katikati tu hapo nikaona gari iko tofauti. Kufika kwenye parking hapa nikapaki gari. Nilipopaki gari basi kumwambia kijana kuangalia chini, akaniambia oil inavuja. Na kutokana nilikuwa na wasaidizi wangu ambao niko baadhi ya mafundi nilikopo nao, ndo tunajaribu sasa kufanya kutatua hili tatizo hapa.
Utaratibu wa jeshi la polisi sasa hivi kusimamisha magari eneo moja kwa ajili ya kupisha eneo lile la mteremko, labda utaratibu huu wewe unaonaje?
Kweli ni mzuri, tumeupenda kwa sisi madereva tunaufurahia, na kwamba tunasema tunaokoa ajali.
Chukulia changamoto hii ambayo ingekukuta eneo lile la mteremko na gari limeharibika, hapo unafikiri ingekuwaje?
Tungepata hasara kubwa, sababu tungejikuta sasa tunaumiza wengi, sababu kwa kweli sio wote wanakuwa waelewa.
Unadhani nini kiboreshwe sasa katika hili lililofanywa na jeshi la polisi ili kuweka haya mambo sawa, kusitokee hitilafu ambazo zinatokea katika maeneo ambayo mabarabarani?
Kweli tungependa sisi tuongezewe ile bai kama hizi tulizoongezewa huku.
Naam, hayo ni maoni ya dereva wa moja katika magari ambayo yako katika barabara hii. Labda tutazungumza na hapa RTO, kamanda wa polisi wa usalama barabarani mkoa wa Mbeya. Tutatueleza changamoto zako na namna ambavyo umejipanga barabarani kuhakikisha kwamba usalama wa barabarani unaimarika katika mkoa jiji hili la Mbeya na mkoa wa Mbeya.
Naitwa SSP Jumanne Mkwama, RTO Mbeya, na kama unavyoona utaratibu wetu wa kuvusha magari haya kwa zamu unaendelea, na dereva hapo ametoa ushuhuda kwamba linawasaidia wao, kwa sababu kuna wengine wasioelewa wanaona kama ni kero au tunawachelewesha, lakini kawia ufike. Mambo ya haraka haraka wanasema haina baraka. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo basi, na wengine wanaotusikiliza waendelee kuzingatia huu utaratibu wetu, kwa sababu unasaidia hasa kwenye haya magari ya abiria, kwa sababu ukiacha haya mizigo na yanakwenda mbali kama anavyokuambia anakwenda Zambia, hizi gari za mizigo ndo wanajifanya za abiria wanakuwa na haraka haraka hawa. Sasa hizo haraka hazisaidii. Sasa kupitia hii programu yetu ambayo tunaiendelea, ambayo inasimamiwa na afande RPC hapa, na sisi ndio wasimamizi wakuu, basi changamoto zipo nyingi, ikiwa ni pamoja na Baadhi ya madereva kuona kama vile kwa sababu hii njia inatumika kwenda pia airport Songwe hapo, kuna wengi wanalaumu huu utaratibu pamoja na kuwasaidia kwamba unawachelewesha kwa ajili ya hizo flight zao.
Kama nilivyowaambieni ndugu zangu, hapa ndio kwenye mlima Iwambi na hapo mbele ndio kwenye ule mlima. Sisi tunasema shughuli tunazozifanya ndio kuzuia magari makubwa yapite madogo kwanza, au kuzuia madogo yapite makubwa kwanza, ili tuhakikishe kwamba hayakutani makubwa na madogo. Hapo mbele ndiko walikokufa wale watu 20 nilikoelezea juzi. Nilisema kwamba watu 20 walifariki, walipata ajali mwezi wa 6 hapo mbele, kati yao 11 wakiwa wanawake na watu 9 wanaume. Ni hapo mbele. Lakini nyinyi wenyewe mmeona pale mbele kuna lori. Baada ya kusimamishwa tu jamaa amekwenda kuangalia lori akakuta kule chini linavuja. Kwa hiyo ina maana kusinge kuwepo na ile lay, hiyo lori ingekwenda linaendelea linavuja mlimani. Swala la kufeli breki linaweza likatokea hapo mbele na vifo vinakuwa ni vya watu wengi hapo mbele baada ya kufeli breki. Mimi nachukua fursa hii pia kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, kwa sababu mwezi wa 7 wakati nahamia hii lay ilikuwa haipo. Lakini Mheshimiwa Rais ametoa hela akasema watengeneze. Alitengeneza makusudi akiwa anajua magari kabla ya kushuka kwenye mlima yanaweza yakapaki pale kwa muda alafu ndio yaende.
Na mtazamaji wa MbeyaYetu Online TV, umeshuhudia namna ambavyo jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linavyojitahidi kuhakikisha usalama barabarani unaimarika. Na hii ni kutokana na historia ya ajali zilizosababisha vifo vya watu zaidi ya 40 katika matukio mfululizo ya ajali yaliyotokea katika mlima Iwambi, Mwansekwa na Igawilo mwaka jana. Kadhalika umesikia maoni ya baadhi ya madereva wa magari makubwa na hata madereva wa mabasi na magari madogo pamoja na baadhi ya abiria juu ya nini kinapaswa kufanyika kuepusha kutokea kwa ajali za mara kwa mara zinazogharimu maisha ya nguvu kazi ya taifa. Kutoka hapa eneo la mlima Iwambi, kwa niaba ya mpiga picha Joseph Mwesango, naitwa Rashid Mkwinda. Na kusihi ewe mtazamaji, endelea kuangalia mtandao bora kabisa wa habari za uhakika kanda ya nyanda za juu kusini, MbeyaYetu Online TV.